Tuone huruma, tuone huruma, Rabbi tuone huruma, usituadhibu sie, tuone.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Al-Ummu Madrasa. Na leo hii katika kipindi chetu tumemtembelea mama yetu katika eneo hili la Mawelewele, mama ambaye atakuja kutupa historia yake kwa uzoefu na umri aliokuwa nao. Tutaweza kustafidi mengi na nakuomba wakati unaendelea kutazama video hii usisahau kulike, kushare katika chaneli yetu ili tuweze kupata na kunufaika na mawaidha na vipindi vyote ambavyo vinarushwa kupitia chaneli hii ya AL-AQSA Media Online. Na bila kupoteza muda, tuko hapa na mama yetu kwa jina kamili anaitwa Bi Aisha Saidi Kea. Bi Aisha Saidi Kea, tumekuwa wageni leo, lakini tunaomba pia wewe uwe mgeni wetu katika kipindi chetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mama. Mama, cha kwanza kabisa ambacho ndugu mtazamaji angependa kukijua kutoka kwako ni utambulisho wako kwa rasmi.
Ndio,
Mimi nimejaliwa kukutaja majina, lakini unaweza kutueleza zaidi Bi Aisha ni nani hasa?
ndio. Mimi naitwa Aisha Saidi Kea,
Na
ni mama wa watoto watatu, na watoto watatu hao wote ni wa kiume watupu.
mashallah,
Halafu kazi yangu nayoifanya ni ujasiriamali mdogo mdogo.
ndio.
Naenda vijijini huko natafuta mahindi mabichi, tunapeleka sokoni tunauza kwa wanayepika kande, wanayechoma, wanayechemsha.
Ili wazo la kufanya biashara lilitokea wapi labda? Maana kwa ninavyofahamu umri wako unaweza kawa labda ulishawahi kujaribu biashara zingine.
Ndio.
Hii biashara yako ya kwanza ya mahindi na una uzoefu nayo kwa muda gani?
Hii biashara ni ya muda, sio muda mrefu sana. Mimi nilikuwa mjasiriamali mdau wa SIDO, ambao tunatengeneza bidhaa za usindikaji alafu tunapeleka kwenye maonyesho tofauti tofauti mikoa mbalimbali, tunaenda kuziuza.
Oh. Yeah.
Sasa baada ya kupata matatizo ya kufiwa na mume wangu, ndo vile vifaa vya usindikaji ndo nikauza, ndo nikaja huku Iringa, ndo nikaanzisha tu hizo biashara ndogo ndogo, mradi nipate riziki.
Ndio. Mwaka gani huu ambao ulikuwa unahama na ulikuwa wapi kabla ya hapa kuja Iringa?
Wakati huu nilikuwa Songea.
Songea. Wakati huko Songea mama, kule baba alikuwa anajishughulisha na nini na ilikuwaje?
Ndio.
Labda utupe historia kabla ya wewe kufikia maamuzi ya kuuza vifaa badala ya kuendelea na biashara ambayo ulikuwa umeizoea. Nini kilikupata hapo, changamoto ambayo ikaona sitaki tena kuendelea kukaa Songea, nibadilishe mazingira na kuja Iringa?
Kule sababu mume wangu alifariki. Baada ya kufariki mume wangu, ikakaa miezi 6 akafariki binti yangu ambaye amemaliza form 5, akaja likizo kusudi akirudi aende akamalizie form 6.
Yeah. Pole sana mama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awarehemu wote.
Kwa hiyo ikawa hajawahi kwenda, akawa amefariki.
Pole sana.
Sasa kitendo kile kikanipa majonzi, ikawa kukaa tena pale siwezi. Ndo nikaamua nije huku nibadilishe kwanza mazingira.
Kubadilisha mazingira. Na hapa Iringa ulikuwa umeshapazoea, labda kuna ndugu au ni mwenyeji wa hapa?
Hapana, hapana, hapa ilikuwa tunapita tu, tunaenda tu kwenye maonyesho, tunapita tu barabarani, tunaenda tu Morogoro, sijui Mwanza, sijui wapi, Dar es Salaam. Basi nilikuwa hata sijawahi kukaa.
Kwa hiyo safari yako ya kuanzisha maisha mapya hapa Iringa ilikuwaje mama? Yaani ilikuwaje ukapata makazi, ukasema sasa hapa ndo naanza kuishi? Kuna mtu alikupokea au Ilikuwaje?
Hapana, kwa sababu kuhama ni suna, basi mimi nilisema tu huko ninakoenda nitawakuta Waislamu wenzangu.
Mashallah.
Mimi nilipofika nikafikia gesti, nimekaa wiki moja na watoto wangu. Baada ya hapo yule mwenye gesti akatutafutia chumba, nikapata Kigamboni. Kigamboni ndo nimeishiishi, ndo nikatafuta eneo hapa, ndo nikapata.
Mashallah. Kama unakumbuka ni mwaka gani huo mama?
Ilikuwa 2013.
2013. Safari ya kuishi Iringa ikaanzia Mawelewele. Mashallah, hongera sana kwa hatua kubwa ulioipiga. Sasa mama, umehamia Mawelewele, ukaanza kuwaza nitafanya nini ili kuishi na watoto, si ndio?
Ndio.
Vipi ilikuwa changamoto ya wewe kuwalea watoto katika mazingira ambayo hujayazoea na haukuwa na isbabu yoyote ya riziki kwa maana ya biashara au kazi?
Kwanza nilianza tu kutafuta kazi za saidia hizi za kujenzi ujenzi. Nikapata pale nani hospitali ya rufaa wakati najengwa ile odi ya watoto.
Okay, pale wewe umeshiriki kabisa kazi.
Pale mimi nimeshiriki kabisa kama saidia pale, tumechimba mitaro misingi tumechimba. Baada ya kupata hela pale ndo nikasema sasa nianze biashara, ndo nikaingia sokoni.
Wakati unafanya na SIDO, ulikuwa unafanya usindikaji wa kitu gani hasa na kwa nini usingekuja kukiendeleza huku Iringa?
Nilikuwa nasindika peanut butter, garlic, nani tomato paste, tomato sauce, mboga za kukausha na unga wa lishe, ndio tulikuwa tunatengeneza hivyo
Na ulikuwa unaipenda sana kazi yako.
sana.
Kwa hiyo ikitokea mtu yoyote akasema anaweza kukuwezesha uendelee kufanya usindikaji huo na uwafundishe wengine, utakuwa uko tayari
Niko tayari, nina vyeti karibu 20 humu ndani vya usindikaji, maonyesho, wa kushiriki mafunzo.
vya kushiriki mafunzo mbalimbali? Mashallah. Kwa hiyo hapa nimekaa na mwalimu mzuri tu wa ujasiriamali.
Sana tu.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na sisi tuweze kufaidika na elimu uliokuwa nayo.
Amina. Amina.
Mama, tulikuwa katika safari ya wewe kuja hapa Iringa na kuanza maisha. Tunaona umefika Mawelewele, ukapata kiwanja, ukaanza maisha na watoto.
Ndio.
Na sasa ukafikiria biashara ya mahindi.
Ndio.
Ilikuwaje hii biashara ya mahindi na mpaka saizi umefikia wapi?
Kwanza nilipoanza nilianza nyanya. Kauza nyanya, ona nyanya zinanikata mno. Nikaanza kubadilisha biashara, ndo nikaingia kwenye mahindi.
Ndio.
Sasa mahindi alhamdulillah, riziki napata
Na ulikuwa unaifanyia wapi biashara hii?
mashine tatu kabla soko halijaungua.
Kwa hiyo mama, unataka kutuambia wewe ni miongoni mwa waathirika wa soko lile liloungua.
Sana. Na
Ni kwa kiasi gani umeathirika baada ya lile soko kuwa limeungua?
tumeathirika kwa sababu tunakochukua mahindi ni mbali, wilaya ya Kilolo huko ndani ndani huko, Kisinga sijui wapi.
Ndio. Ndio.
Sasa siku hiyo tumefika jioni, tukaweka mzigo,
Ndio. Ulikuwa kiasi gani?
tunachukua magunia nani gunia mbili ndio tukaziweka pale. Sasa asubuhi kusudi tuje kuuza,
Ndio.
ndio usiku wake ndio tusikia soko limeungua moto.
Kwa hiyo moja kati ya bidhaa zilizoteketea pale ilikuwa ni yale magunia yako mawili. Pole sana mama.
Asante.
Mama, najua hizi ni taarifa ambazo pengine zilikuwa ngumu sana kwako, lakini tungependa kujua hizi taarifa ulizipataje na nani alikupa taarifa hiyo kwamba kuna soko linaungua?
Mimi Kijana wangu ambaye anaenda kunibebea mahindi saa 9 ya usiku ndo akanipigia simu. Akaniambia kusema unayo habari, sema soko la mashine tatu linaungua moto. Nikasema sina taarifa. Kusema basi ndo habari hizo, soko linaungua moto la mashine tatu. Nikasema mimi sitoki saa hizi, nitasubiri tu asubuhi nitaenda kuangalia.
Kwa hiyo baada ya hapo asubuhi ukajiandaa na ukafika eneo la tukio.
Nikajiandaa.
Nini ulikikuta pale wakati umefika?
Nilichokukuta pale ni moto, watu wamejaa, ni moshi tu, hata kule ndani kuchungulia huko nilishindwa, tukabaki tu tumekaa tu nje.
Nini kilikuwa kinaendelea kwenye akili yako baada ya kulikuta hilo tukio?
Katika kichwa changu kilichokuwa kinaendelea ni kuhusu tu mtaji. Mtaji ndio umeteketea. Sasa napataje mtaji ili niweze kuendeleza biashara zangu?
Okay.
Ndio kilichokuwa kipo katika akili yangu.
Na kama ikitokea mtu anahitaji kukusaidia sasa hivi, unahitaji mtaji wa kiasi gani ili uweze kurudi pale ulipo au hata kusogea kidogo?
Pale mimi kama mtu angeweza kunisaidia hata 500,000, ningejua ningepata mtaji wangu mzuri tu, kazi ningeenda vizuri.
Ndio. Sawa. Ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, tuliyekuwa naye hapa ni Bibi Aisha. Bibi Aisha yeye ni mjane, lakini pia ana watoto ambao wanamtegemea. Mbaya zaidi, yeye ni miongoni mwa wale waathirika wa kuunguliwa mali zao katika soko letu lile la mashine tatu. Na ndugu yetu, kama umeguswa kwa namna moja au nyingine, Bibi Aisha ili aweze kuendeleza shughuli zake pale alipo, anahitaji kiasi cha shilingi 500,000 au zaidi ili kiweze kumrudisha kuendelea kuihudumia familia yake, tukizingatia yeye ndiyo baba ndiyo mama katika familia. Kwa hiyo Bi Aisha, unaweza kumwambia nini mtu ambaye anakutazama saa hizi ili kuweza kukufikia na muweze kufikia hayo makubaliano ya kupata mtaji, na hata kama ushauri wa kimawazo ambao anaweza kukupa utakusaidia ili kuweza kutoka katika hii hali ya huzuni uliokuwa nayo?
Mimi ninachotaka tu kusema ni kwamba yeyote mwenye kuguswa na hali hii anaweza akanipata tu kwenye namba yangu ya simu 0765 86 80 18. Hii ndio namba yangu 0765 86 80 18.
Rudia tena. Asante sana ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media Online. Najua kwa namna moja au nyingine wewe kama binadamu na wewe mpenda heri utaguswa na hili, na sisi lengo letu la kuja kumtembelea hapa Bi Aisha sio kumwombea msaada. Tulikuwa tunataka tujifunze kupitia yeye, lakini pia tumekutana na kadhia hii, tukaona sio vizuri tukaliacha hili lipite. Itakuwa ni faraja sana kwetu kama utaungana na sisi kuweza kumfariji mama huyu mjane, na Allah atakuandika miongoni mwa wale waliofuta machozi wale wenye unyonge. Na Mwenyezi Mungu akujalie wewe unayetutazama saa hizi, akufurahishe kama ambavyo utakuwa umemfurahisha mama huyu kurudi katika hali yake ya kawaida.